Bane, ni ukamilifu wa usiku wa mnyama. Tulijipanga, tulijidhatiti kuja kufanya balaa hili ambalo tumelifanya hapa kwa Benjamin Mkapa. Tulikuwa hatuna option nyingine zaidi ya kushinda ushindi mnono utakaotupeleka robo finali. Tuliingia kwenye mchezo huu tukiwa na focus moja tu ya kutaka kwenda robo finali. Tulikuwa tunalala, tunaamka, tunaiwaza robo finali. Haikuwa rahisi. Mwanzoni mambo yalikuwa magumu. First half ilimalizika pasina kupata bao. Wapo mashabiki ambao walikata tamaa kwa sababu nafasi nyingi zilitengenezwa lakini hatukuzitumia. Lakini mkubwa ni mkubwa tu. Second half kila nafasi ambayo tulitumia tumeweza kuutilize na hatimaye kuandika mabao 4. Hii si ajabu kwa Simba hata kidogo inapokuja kwenye mechi kama hii. Tarehe 4, tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2021, the same date as today, tofauti ni muda tu. Tulimnywa 4-4 1 hapa AS Vita Club. Kwa hiyo inapokuja kwenye mechi kama hizi Simba anakuwa tofauti sana. Focus, concentration, approach inakuwa ni tofauti sana. Tumemfunga goli 4 safi kabisa, na asitokee mtu akamlaumu Gendarmerie kwa kufungwa goli 4. AS Vita Club timu kubwa Afrika ameshakula goli 4. Platinum ameshakula goli 4. Hata huyu ambaye atamlaumu Platinum na AS Vita pamoja na Gendarmerie naye pia ashakula goli 4. Namzungumzia mwananchi.
Kama Simba ingekuwa chuo, ni kozi gani huwa mnaitoa katika ubora wa kipekee katika kipindi au nyakati kama hizi kwenye mechi za kimataifa?
Kozi ya upilot nadhani ndio kozi ngumu zaidi.
Kwa maana gani?
Kwa maana ndio kozi ngumu zaidi ambayo inapatikana kwenye vyuo vikubwa. Simba ni mfano halisi wa soka la Tanzania. Priva, ukiachia mbali kuzungumza kishabiki, lakini mpira ambao Simba unacheza kwenye michuano ya kimataifa itawachukua vilabu vingine miaka isiyopungua 200 kufikia hiyo quality. Achilia mbali ubishi na kila kitu, tunaweza tukabishana na kila kitu, lakini when it comes to quality, when it comes to approach, when it comes to morale, when it comes to mashabiki kuwa na mzuka, itavichukua vilabu vingine vya Tanzania miaka 200 kuifikia Simba Sports Club kwenye ubora huo.
Okay. Nashukuru sana Ahmed Ally na pongezi nyingi na kila laheri katika mechi zinazokuja.
Yote kwa yote, nachukua nafasi hii kuwashukuru mashabiki wa Simba. Priva, huu ni usiku mnene, huu ni usiku mzito, lakini mashabiki wa Simba hawajajali hilo, hawajazingatia hilo, wameangalia wapi ilipo Simba na wenyewe wameifuata. Tuwashukuru sana, wameacha usingizi wao, wameacha majumba yao, wameifuata Simba kwa Benjamin Mkapa. Ni kwa sababu ya mapenzi tuna mpira wa miguu, ni kwa sababu na mapenzi ya mpira, ni kwa sababu ya mapenzi ya Simba Sports Club, na tunajivunia kwamba hatujaangusha imani yao, tumewapa kile ambacho kimewaleta usiku huu. Hii ndio Simba Sports Club.
Bila shaka tutasafiri safari inakuja inayofuata.
Simba Sports ni kama maji tu, usipoioga utainywa.